Nchini Tanzania ambako kumeibuka mjadala mzito kufuatia hatua ya serikali ya kuingia makubaliano ya ukodishaji wa bandari ya Dar es Salaam na kampuni ya kimataifa ya DP World ya Dubai. Mjadala huo unahoji mazingira ya mkataba huo pamoja na vipengele vilivyomo, huku baadhi wakionya kuhusu hatua hiyo. Zaidi ni kutoka kwake George Njogopa.
Mjadala huu umevutia makundi aina mbalimbali kuanzia ndani ya watendaji wa serikali pamoja na wale wa pembeni wanaoonyesha ukosoaji wa waziwazi. Duru za habari zinaonyesha kwamba serikali ya Tanzania kupitia mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA imeanzisha majadiliano na kampuni ya usafirishaji mizigo ya Dubai Port DP World inayomilikiwa na serikali ya Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya kuendesha bandari zote zilizoko nchini. Na licha ya mamlaka ya bandari nchini kufafanua kwamba hakuna mkataba wote uliosainiwa baina ya pande hizo mbili, hata hivyo wale wanaohoji wanasema kwamba kitendo cha serikali kuahisha kupeleka bungeni azimio la kuanzisha majadiliano hayo linazidisha wasiwasi kuhusu yale yanaweza kufikiwa ndani ya mkataba huo, kama anavyoona mchambuzi huyo Nicholas Clinton.
Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yenyewe kutoa fursa, kutoa mwanya kwa Watanzania kujadili hili, kuangalia mikataba hile ikawekwa wazi, malengo ya serikali kuingia ubia na sekta binafsi yakawekwa wazi, ili kuhakikisha wananchi wanashiriki katika mjadala mzima wa nini kifanyike juu ya rasilimali za Watanzania wenyewe. Hizi ni rasilimali za Watanzania na Watanzania ni muhimu wakanufaika na rasilimali hizi.
Maoni mchanganyiko yameendelea kuugubika mchakato huo ambao pia hivi karibuni ulizua mjadala mkubwa bungeni wakati Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ilipowasilisha bajeti yake ya mwaka wa fedha 2023-2024. Sehemu kubwa ya bunge walikosoa mchakato huu wakionyesha wasiwasi na kudai kwamba unaweza kulitumbukiza taifa katika mazingira yenye utata. Hata hivyo, waziri wa wizara hiyo Profesa Makame Mbarawa alitumia muda wake mwingi kuondoa hofu wa bunge, huku akitaja ufanisi wa baadhi ya bandari duniani zilizoingia ubia na sekta binafsi.
Sekta. Naweza kutaja yani bandari nyingi duniani zinaendeshwa na private sector na hatujawahi kusikia issue ya security. Na hizi kampuni zinafanya vizuri. Lazima Watanzania tubadilike.
Kufuatia mkanganyiko huo unaendelea kushuhudiwa wakati huu, mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema Freeman Mbowe anakusudia kutoa tamko la awali la chama chake baadaye leo jioni. Ama ofisi ya msemaji wa serikali inakusudia kuendesha mjadala wa wazi kupitia mtandao wa Clubhouse kwa ajili ya kulijadili swala hilo hilo, mjadala ambao umepangwa kufanyika leo usiku. Kutoka Dar es Salaam, George Njogopa wa DW.